Hey boss, ni aje?
Niko poa.
Uko poa?
Yes.
Wewe unakaa mtaa hii?
Ha?
Unakaa mtaa hii?
Eh.
Okay. So nilikuwa natafuta kwa kina Njuguna.
Mbona unauliza eti nakaa mtai?
Nilikuwa nataka kujua kama unajua kwa kina Njuguna.
Njuguna.
Yes.
Unaenda kwa kina Njuguna?
Yes.
Wewe ni nani?
Mimi ni rafiki ya Njuguna.
So ulikuwa unataka aje?
Nakuuliza kama unakaa mtaa hii, unajua kwa kina Njuguna?
Huyu Njuguna mwenye babaka anauza maziwa.
Hapana.
Eh.
Njuguna huyo mwenye wanakuanga na nguruwe.
Ha?
Ah, Njuguna anakuanga na nguruwe.
Wanakuanga na nguruwe.
Mm.
Ingine meza.
Bas, sasa hapo.
Na wanakuanga na mti avocado kwa boma.
Mm-mm.
Eh.
Ni passion fruits.
Oh.
Mhm.
So ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka kujua kama unajua kwao.
Ha?
Aliniambia kwao ni hii njia ya kupanda hivi, sasa sijui kama unajua.
Na si vile una describe ni kama unajua.
Nimekuulizia tu ndio nijue kwa sababu sasa sijui boma ni gani. Alinionyesha njia lakini sasa sijuangi ni wapi.
Ah, huku ni madosi tu ndio tunaishi.
Okay. So unajua mujui?
Yeah. Ha?
Unajua mujui?
Mimi siwimbiangi strangers, siongangi na strangers.
Hey, boss bwana. Sasa kwa nini unipotezee muda? Si ungeniambia tu hata sijui kwa kina Njuguna. Si mtu usema tu.
Wewe huoni kama umepoteza zangu?
Si nimekupata hata kama uko tu hapa, hata sijui nini. Ama wewe ndio shamba boy hapa.
Hapana.
Ah.
Sisi ni matajiri.
Wewe ni matajiri. Sasa hapa ni kwako.
Hapana. Ni kwa mdosi wangu.
Okay. Okay.
Yes.
Sasa unajihesabia kwa matajiri sababu wewe ni kwa mdosi wako.
Ukiishi na mtajiri si wewe ni tajiri.
Ah, bwana, we behave bwana. Wakati mwingine ukitaka kudirect mtu mdirect.
Ha?
Wakati mwingine kama hujui kudirect mtu mwambie tu hujui.
Ulikuwa unaenda wapi?
Hakuna penye nilikuwa naenda. Sawa.
Sasa tembea na Yesu.
Sawa.